Hii ni Wasafi Digital kutokea hapa mkoani Dar es Salaam, na mimi ni Hamisi Mguta na ripoti kutokea Magomeni, mtaa wa Kagera Mikoroshini, kata ya Ndugumbi, ambapo yapo malalamiko kutoka kwa wananchi kuhusiana na zoezi zima la ukusanyaji wa taka, na wanasema ya kwamba takribani zaidi ya mwezi mmoja taka ambazo wamezikusanya katika mwezi huo hazikukusanywa ama hazikubebwa na gari maalum ambalo ni utaratibu wake wa kubeba taka hizo.
Kwa jina naitwa Gwantwa Suruisye Mwambope, mkazi wa Magomeni Kagera. Kwa kweli hizi taa zinatuela sana, kulingana na utoaji wa taa umekuwa hafifu. Taa ni za siku nyingi zimewekwa hapa mpaka saizi hazijatolewa na hela tunatoa, kwa hiyo hatuelewi tatizo ni nini.
Ni kama muda gani hivi hazijatolewa?
Karibia mwezi.
Na wewe unafanya biashara katika maeneo haya?
Ndiyo.
Unafanya biashara gani?
Na anga vichipsi.
Inaathiri kiasi gani katika biashara zako?
Inatuasiri ni kiwango kikubwa sana, ila hatuna jinsi, tunafanyaje sasa? Harufu imekuwa harufu kali sana hapa. Hatujapewa taarifa zozote na hatuelewi tatizo ni nini.
Katika serikali yetu ya mtaa, changamoto iliyopo inaonekana ya kwamba mwenyekiti tu ndiye aliyekuwa anajihusisha katika masuala ya mazingira, lakini wale wajumbe kama watano sijui sita wale waliochaguliwa, inaonekana ya kwamba katika suala hili kama wao hawamo kabisa katika masuala haya. Sasa ni kwamba hata sisi wananchi ni kwamba tunapata shida sana, kwa sababu mifereji unakuta ya kwamba imeziba, maji yanatiririka ovyo, takataka ya kwamba hazizolewi kwa wakati. Sasa ni swala ambalo kwamba kwa kweli kwa jinsi ilivyo, kwa sababu mtaa wetu huu ni mdogo, linatupa shida.
Kwa hiyo yani ni changamoto kubwa sana, alafu na isitoshe na mifereji, mvua ikinyesha kidogo maji yanatiririka, maji machafu wanatiririsha hao ambaye sijui ni vyoo hawana, siwezi jua chemba kama zile mnavyoziona.
Na hamjawahi kuambiwa changamoto ni nini?
Hatujawahi kuambiwa kama mkandarasi hayupo.
Lakini pia Wasafi Digital tukaona ni vyema kumtafuta mwenyekiti wa mtaa wa Kagera Mikoroshini, kata hii ya Ndugumbi, kuzungumza naye kuhusiana na adha hii ambayo wananchi wameieleza.
Kuhusu swala la changamoto ya mazingira, mazingira kwetu ni mazuri wastani, huduma zinaendelea kama kawaida kama halmashauri ilivyopangwa, lakini utaratibu wa sasa hivi wa taka wanatakiwa wananchi waelewe kwanza. Takataka si jukumu la halmashauri, ni jukumu la wananchi wenyewe. Sasa liko tatizo, baadhi ya wananchi hawachangii ada ya taka kwa wakati. Unapokosa kuchangia ada ya taka kwa wakati, maana unafanya gari isije kwa wakati. Kwa hiyo sasa iko haja ya kutoa elimu kwa wananchi juu ya uchangiaji mzima wa swala la mazingira. Na katika manispaa yetu ya Kinondoni, mfumo wa takataka uko chini ya halmashauri. Ni kwamba tunakusanya pesa kwa kutumia mashine za posi za halmashauri na kupeleka pesa zile halmashauri katika akaunti ya mkurugenzi, baadaye tunaziombea kwa ajili ya kuzoa taka. Sasa kama tukichelewa kupeleka, maana ndio tunapochelewa kuomba. Na tunapochelewa kuomba ndio tunapochelewa kuzoa taka. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi wangu, kila mwananchi achangie ada ya taka kwa wakati ili huduma apate kwa wakati. Zipo kaya zingine za watu wasiojiweza, zipo kaya za wazee, zipo kaya maskini. Kwa hiyo kazi zinazochangia zile na biashara zetu hizi zikichangia kwa wakati, taka zitakuwa kwa wakati, angalau kila wiki tupate tripu moja ya gari. Hiyo inawezekana kama kila mwananchi akichangia kwa wakati.
Mimi ni Hamisi Mguta kutokea hapa mkoani Dar es Salaam. Nyuma ya kamera yupo Dikala Athmani. Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali.